Juu ni ulimwengu gani? Unajua kila siku sana nazungumzia ulimwengu wa juu, ulimwengu wa juu. Okay, ulimwengu wa juu ni ulimwengu kuanzia 5D dimension na kuzidi kwenda juu, ambako huko ni kwamba kila kitu kinafanyika sasa hivi, sawa, na kinakamilika sasa hivi. Kinaweza ikawa kija kufikia kwenye ulimwengu wa kimwili, ila kwenye ulimwengu wa kiroho kishaweza kukufikia. Sawa. Sasa jinsi gani ya kuweza kubaki kwenye hiyo high level dimension, si ndio? Cha kwanza inabidi uweze kuweza kucontrol, sawa, hisia zako. Na hisia zako unazicontrol vipi? Ingalikuwa hujaweza kukipata ama kukifikia kile unachoweza kukihitaji katika ulimwengu wa kimwili, si ndio? Uweze kwanza kuemanate, kuweza kutoa nje ile frequency ya kuweza kuonesha kwamba kile kitu kiweze kumfikia nani. Na ndio maana mnaweza mkaenda kuomba kazi watu wengi sehemu moja, si ndio? Mna cheti vile vile sawa, ila kuna mmoja akapata mwingine akakosa. Mara nyingi ni ile frequency mtu ambayo anakuwa ana emanate nje. Sawa people. Kwa hiyo inabidi uweze kuvibrate higher. Una vibrate vipi higher? I have talked in this on a current video if I'm really correct. Okay. Sasa ili uweze kuemanate hiyo higher frequency na kuweza kuattract, ili kuweza ulimwengu kudirect, kwa sababu sisi ndo ma co-creator katika ulimwengu, sisi ndo tunaumba nini tunataka kesho kiweze kututokea. Unajua tunaamini sana kwamba maisha yetu ya nje, maisha yetu yanaongozwa na kitu kingine. Ingalikuwa maisha yetu yanaongozwa na sisi wenyewe. Sisi ndo tunasababisha mtu uweze kugombana naye usiongee naye, mtu uweze kuwa na mahusiano naye mazuri kwa kuweza kuwa mwaminifu au la. Okay. Sasa inabidi uweze kurudi katika driver seat. Driver seat unarudi vipi? The first thing kinachoweza kukusababishia wewe uweze kurudi katika driver seat ni kwanza kuweza kuwa emotionally uko stable. Utakuwa vipi emotionally stable, si ndio? Usitaki kucontrol outcome, usitaki kucontrol mambo ya nje. Control jinsi gani wewe unavyoweza kuhisi. Na ndio maana control hisia zako unazicontrol vipi? Kwamba umekipata ambacho hujakihitaji, ila shukuru ili kuweza kuonesha ulimwengu kwamba wewe unastahili zaidi kuweza kupata kile kitu. Ushanaelewa? Kwa hiyo the more unapokuwa una ile gratitude, unashukuru, vibration ambayo ina emanate nje ni higher vibration. Sasa unapokuwa unatoa higher vibration nje, unakuwa unavutia ile higher vibration, vibration ya kuweza kupata. Maana mtu ukikosa kitu unakuwa una emanate lower vibration. Unakuta mwili wako, siku yako unasema imeharibika. Kwa maana yake siku hiyo hata kama ulikuwa usigombane na mtu, unaweza ukajikuta umegombana na mtu. Umemjibu mtu vibaya kwa sababu gani? Utamwambia I'm sorry, siko sawa. Kwa sababu gani? Umekuwa umezidi kuvutia ile low vibrational frequency kwa sababu ya ile frequency ambayo umeibeba ndani yako. Ndio pale tunaporudi kwamba wewe unavutia ambacho ulicho nacho. Ukiwa na huzuni utavutia huzuni. Utavutia vipi huzuni? Utajikuta unasikiliza nyimbo za huzuni ili mradi uweze kujihisi una huzuni zaidi. Yaani uhisi kama mtu anakucomfort kwenye ule huzuni, hauko peke yako. Okay my people. Ingalikuwa kumbe ungeweza kukaa na kumbukumbu zako za furaha na amani na ukasikiliza miziki ya furaha na amani ili usiweze kukaa katika ile low vibrational frequency. Na kitu kimoja hiki cha kuweza kuruhusu nafsi yako iweze kupanda juu zaidi na kuendelea kuweza kuwa katika high dimensional places, sawa, inabidi uwe, na mimi siri yangu moja ninafungaga siku 3 straight, sili kitu zaidi ya maji na mazoezi madogo madogo. Hiyo inasababisha na sacrifice na kutoa sadaka mwili ili niweze kuipandisha nafsi yangu juu, ili niweze kuvutia malaika na viumbe ambavyo vinatembea katika higher vibrational frequency, ili viumbe viweze kukuamini wewe malaika na kuweza kukusaidia na kuweza kukuongoza. Lazima mwili wako ndo hekalu. Kwa hekalu yako lazima iwe safi, na fikra yako ambayo ndo consciousness ambayo watatumia kuzungumza na wewe kupitia fikra yako inabidi iwe sawa. Ndio maana tunarudi tena kwenye nini? Kwenye hisia zako. Hisia zako utazibalance vipi? Jifunze kushukuru. Ukishajifunza kushukuru, manake hamna chochote ambacho kitasababisha wewe frequency yako iweze kushuka chini. I love you guys. I won't stop talking. But stay wise, stay conscious. It's the wise man is here again.